Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka niende katika neno la Mungu, na leo nataka nianze mfululizo mpya ambao Pastor Dennis pia ameuanza katika ibada ya Kiingereza. Leo nataka nianze new series. Mungu amenisemesha kwa nguvu sana kwa habari ya jambo ambalo nataka nianze kulizungumza kuanzia leo. Hili linaitwa The Great Commission au Agizo Kuu. Kwa hiyo ujumbe wetu ni huo, The Great Commission au Agizo Kuu. Ndio ujumbe wangu katika mwezi huu wa March, The Great Commission au Agizo Kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, ninakutukuza katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa umenipa uzima na afya ya kuendelea kusimama kuwalisha watoto wako hao walioko kanisani, lakini wale ambao wananifuatilia katika mitandao ulimwengu mzima. Mungu, asante kwa vile ambavyo unaendelea kusema na mioyo ya watu, hata wale walioko mbali sana. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya shuhuda nyingi ambazo nimezipokea kwa njia ya simu za namna ambavyo unayagusa maisha ya watu kule waliko. Baba, ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kupitia somo hili ambalo nalianza leo, The Great Commission au Agizo Kuu, ukaseme tena na maisha yetu ili kututazamisha nini hasa ulikusudia katika maisha yetu, kutuokoa na kutuacha duniani. Asante kwa kuwa utatusemesha sisi sote katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amina. Nataka nianze kwa kusema hivi ya kwamba hatujaokolewa na Mungu kwa bahati mbaya. Na usiwahi sahau hilo. Na si kwa bahati mbaya ya kwamba Mungu ameendelea kutuacha duniani hata baada ya kuwa tumeokoka. Narudia, haujaokolewa kwa bahati mbaya, na si kwa bahati mbaya ya kwamba Mungu ameendelea kukuacha hapa duniani hata baada ya kuwa umeokoka. Naweza nikasema jambo hili moja, ya kwamba vyote tulivyo navyo na vyote Mungu alivyotupatia, ametupatia kwa ajili ya lengo moja tu, ili sisi tuvitumie kujenga ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19 na 20. Tanisamehe kidogo leo sauti yangu iko hivyo ilivyo leo, na Mungu akubariki nayo hivyo hivyo. Haleluya. Na iwe baraka kwako. Haleluya. Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20 anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Injili zetu leo, unajua tunapozungumza habari za injili au injili kwa ujumla wake, dunia katika ulimwengu tulio nao sasa imekuwa na aina kadhaa za injili. Moja kati ya injili ambayo imekuwa na mashiko sana na watu wengi wamekuwa wakiipigia chapuo na kuikimbilia ni injili ya kibiashara. Injili ya kibiashara. Injili ambayo inakutazamisha ya kwamba njoo kwa Yesu na utapata kitu fulani. Commercialization of the gospel. Hii ni injili ambayo imekuwa ni injili ambayo ndio wengi wetu imetuleta katika injili, imetuleta katika wokovu. Njoo kwa Yesu na utapata kitu fulani. Njoo kwa Yesu utapata uponyaji. Njoo kwa Yesu utapata mtoto. Njoo kwa Yesu utapata kazi. Njoo kwa Yesu utapata mume. Njoo kwa Yesu utapata sijui biashara. Njoo kwa Yesu utapandishwa cheo. Imekuwa injili ya namna hiyo, commercialization of the gospel. Na hii ndiyo injili ambayo imekuwa na mashiko sana kwa watu wengi. Haleluya. Na aina ya pili ya injili ambayo imekuwepo ni Jesus plus gospel. Ya kwamba ili Yesu atufanyie kitu ni Yesu pamoja na kitu fulani. Kwa hiyo Yesu pamoja na maji, Yesu pamoja na mafuta, Yesu pamoja na kitu fulani. Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kumwamini Yesu pase, lakini anaamini Yesu pamoja na kitu fulani. Kwa hiyo ukimwombea anakuuliza mwisho wa siku, "Pastor, hakuna maji ya kwenda nayo." Ukimwombea atakuuliza, "Pastor, hakuna mafuta ya kunipaka."
Nini? Jesus plus gospel. Lakini hizi injili mbili, commercialization of the gospel na injili ya Jesus plus gospel, zimekuwa ni injili ambazo ndizo ambazo sasa hivi zimekuwa na mvuto sana katika maisha ya wetu. Sisemi ya kwamba ni mbaya injili hizi, lakini ili hizi sizo lengo hasa la injili ambayo Kristo alitaka ihubiriwe. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaokoka na bado usipate gari, na bado usipate nyumba, na unaweza ukaokoka na bado ukaishi katika maisha ya wokovu bila tumbo lako kufunguliwa, mpaka unakufa bila kupata hata mtoto, lakini Yesu Kristo bado ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaokolewa ukaja hapa ukiwa unaumwa na usipone, na ugonjwa ulionao mpaka ukakuua, lakini Yesu Kristo bado ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ni ukweli miongoni mwa kweli ambazo kanisa leo linaogopa kuzisema. Wachungaji wakianza kuzungumza hivi, wanaanza kusema mchungaji huyo kapungukiwa upako. Haleluya. Upako wa kuponya upo, upako wa kufungua watu upo, upako wa kufungua vilema upo. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani hakumponya kila mtu, hakumfungua kila mtu, hakuwaweka huru watu wote waliokuwa kuna wengine walikuwepo na walibaki na ulema wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haina maana ya kwamba injili imepungua nguvu yake ya kuponya, nguvu yake ya kufungua, ila nachotaka umpende Yesu bila matarajio ya kitu chochote kile. Leo watu wengi sana wanampenda Yesu kwa sababu ya matarajio ya kitu fulani. Kuna watu mko hapa mmeokoka kwa sababu ya kitu kimoja tu, kwa sababu uliahidiwa ya kwamba ukiokoka utaenda mbinguni. Kwa hiyo unaogopa kwenda jehanamu. Kwa hiyo kinachokuweka kanisani leo ni kwa sababu uliahidiwa utaenda mbinguni na utakaa na Yesu. Nataka nikuhakikishie mama mchungaji, leo tukitangaza ya kwamba jehanamu imefutwa, unaweza ukashangaa sehemu kubwa ya washirika tulionao kanisani wakaacha mpaka nini? Wokovu. Kinachowaweka kanisani ni hofu ya kwenda jehanamu. Kweli si kweli? Bwana asifiwe sana. Kuna watu mama mchungaji leo wako kanisani hapa, wanakuja kanisani na kuabudu kwa sababu tu wanajua wakitoka katika wokovu wanavamiwa na mapepo. Kwa hiyo ukiwaambia leo mapepo hayatawavamia tena, kuna watu leo wataondoka kanisani. Nataka nizungumze kwa habari ya ili agizo kuu ambalo Yesu Kristo alituambia. Sikiliza, ni kweli tunaweza tukapata vitu, ni kweli tunaweza tukapata mali, ni kweli tunaweza tukapata utajiri, ni kweli tunaweza tukapata vyote ambavyo tunavitaka tunapokuja kwa Yesu Kristo. Lakini hivi vyote havina maana kama tutashindwa kufanya kile Yesu alichotuagiza. Na labda niseme hivi, Yesu alichokiagiza ni amri. Unajua kuna wakati watu wanadhani ya kwamba alichokisema katika Mathayo hii 28, 19 na 20, wengi wanadhani ni kama ombi. Sio ombi, ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo kazi tuliyoachiwa duniani. Ni kweli nitapata majumba, nitakuwa na gari, ni kweli nitavaa vizuri, nitakula vizuri, lakini mwisho wa siku nini nafanya kwenye ufalme wa Mungu? Hiki ndicho kitu cha msingi sana. Na Yesu alipokuwa anaondoka hapa duniani, mnajua Yesu Kristo alikufa msalabani. Alipokufa msalabani, alipofufuka, aliendelea kukaa hapa duniani kwa siku nyingine 40. Katika hizo siku 40, miongoni mwa maneno aliyoyasema katika siku hizo 40, ambayo ndio yalikuwa maneno yake ya mwisho, yalikuwa ni maneno haya. Mathayo sura 28 mstari wa 19 mpaka 20. Akasema, enendeni basi, enendeni. Baada ya kuwa ameonyesha kila kitu, ya kwamba anaweza akatengeneza mikate, ya kwamba anaweza akaponya watu, ya kwamba anaweza akafungua watu. Then mwisho Yesu anakuja anawaambia, sasa baada ya kuwa nimeonyesha haya, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwaagiza kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Tazama mimi niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Yesu katika mstari huu anatoa maagizo makuu manne ambayo haya ni ya msingi sana kwa mtu aliyeokoka. Na hayo ndiyo sababu kwa nini hata baada ya kuwa umeokoka unaendelea kuishi hapa duniani. God does not need to prove himself kwa kukupatia wewe gari hapa duniani ya kwamba yeye ni Mungu. Mungu hahitaji kujithibitisha kwamba yeye ni Mungu kwa sababu amekupatia wewe gari. Mungu hahitaji kujithibitisha kwamba yeye ni Mungu kwa sababu amekupatia nyumba nzuri. Yeye ni Mungu tu, hata asipokupatia gari, hata asipokupatia nyumba nzuri. Kwa nini amekuacha hapa duniani? Si kwa sababu upate nyumba nzuri, si kwa sababu upate magari mazuri, si kwa sababu uoe mke mzuri, si kwa sababu upate watoto wazuri. Hivyo ni ziada, hivyo ni nyongeza. Lakini vitu alivyokuacha ufanye hapa duniani na ambavyo ndivyo nitavizungumza sana katika hizi wiki mbili tatu za mwezi huu wa tatu ni hizi. Ametuacha kwa ajili ya hili agizo kuu. Ameliita agizo kuu, the Great Commission, agizo kuu kwa kuwa ni amri kuu. Agizo hili ndilo litakaloelezea nini ilikuwa thamani yetu tulipokuwa hapa duniani. What is your value in this world? Thamani yako hapa duniani ni ipi? Ni hili agizo kuu. Bwana asifiwe. Katika hili agizo kuu Yesu Kristo ametaja mambo manne. Kwanza anawaambia, angalia mstari wa 19, anawaambia basi enendeni. Jambo la kwanza Yesu analotaka, anataka tuenende, go. Kila aliyeokoka anatakiwa kwenda, go. Enendeni wapi? Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Agizo la pili tulioagizwa ni kwamba tunakwenda, lakini tunapokwenda tunaenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Zabloni, Pastor Elizabeth, Daniel Simbi, mnaofanya biashara, hamjaachwa duniani kufanya biashara kutengeneza faida tu. Mmeachwa duniani ili mnapofanya biashara mkatengeneza faida, hiyo faida iwalete watu katika ufalme wa Mungu. Kama haiwaleti, mnapoteza wakati. Kwa hiyo anasema go. Agizo la kwanza enendeni. La pili, make disciples. Ninachokifanya na nitakachoendelea kukifanya nikiwa hapa duniani ni kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Yesu. Alafu cha tatu anasema mkiwabatiza, mkiwabatiza. Sasa nitakuja kuzungumza baadaye maana ya ubatizo, lakini kubatiza hapa tunamaanisha kuzamisha ndani ya. Sasa tutakuja tuangalie alipozungumza kubatiza alikuwa anazungumza kubatiza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mwisho, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo mambo manne kanisa limepewa, mambo manne ambayo kanisa la leo limeacha kufanya. Leo watu, Dr. Teresia, tuko kanisani kuhakikisha napata gari, napata nyumba, napata mke, napata mtoto, lakini mambo ya msingi ambayo tuliagizwa na Kristo hatuyafanyi. Kimuuliza mtu hapa aliyeko hapa kanisani, lini mara yako ya mwisho kwenda nje kuwafanya watu kuwa wanafunzi ulifanya? Hakumbuki. Lini mara yako ya mwisho? Bwana asifiwe. Wapendwa, tukifika mbele za Bwana kazi zetu zitapimwa. Hazipimwi kwa wingi wa majumba niliyokuwa nayo, hazipimwi kwa wingi wa hela nilizonazo benki, hazipimwi kwa wingi wa magari ninayoendesha au ya kifahari namna gani. Zitapimwa kwa kazi niliyoifanya ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Haya mambo manne ndio nitapimwa. Ulienda, wangapi uliwafanya? Uliwabatiza? Wangapi uliwafundisha? Wangapi uliwasukuma na wao waende? Maana kazi ya kanisa ni kwenda, inampata Elizabeth, inamfundisha, inamfanya kuwa mwanafunzi, inambatiza, ikisha mbatiza inamwambia na yeye aende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mwezi huu wa tatu nitakuwa nikizungumza sana kwa habari ya Great Commission, agizo kuu, ili kuwakumbusha ya kwamba wapendwa, usisahau hapa duniani sisi ni wapitaji.
Kule tunakokwenda tutaulizwa kwa habari ya agizo hili kuu. Ulifanyaje kazi ya ufalme? Kwa hiyo Yesu Kristo maneno yake ya mwisho anawaambia wanafunzi wake, basi enendeni. Na ukiangalia, nafikiri huu ndio mstari wa mwisho. Angalia mstari wa 20, anasemaje? 20 anasema hivi, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kuna mstari mwingine baada ya hapo akaweka nukta kuonyesha ni mwisho wa maneno yake. Haya ndio yalikuwa miongoni mwa maneno ya mwisho ya Yesu. Mengine unayakuta katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ambayo ni muendelezo wa hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwezi huu ni mwezi wetu wa kuwakumbusha ya kwamba mnatakiwa kwenda, na nitakueleza maeneo ambayo unatakiwa kuanzia kwenda. Mwezi huu tuna mkakati, mwaka huu tuna mkakati wa kuyafikia hayo maeneo yako. Mungu atakuuliza kwa habari ya hayo maeneo ambayo nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu Kristo hakuwaambia wanafunzi wake wakae na kuenjoy, wakae na kwenda kufanya picnic wakina mama, wakae na kwenda kufanya mishikaki party vijana. Yesu hakuwaambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo pastor, tusifanye mishikaki party. Mimi nimesema mfanye picnic ya kina mama, mimi sijakata mfanye. Kina baba sijui na wao wanafanya kitu gani, mfanye. Lakini hayo yote mnayafanya, msisahau habari za agizo kuu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Kanisa limegeuza leo ufalme wa Mungu kuwa kula na kunywa. Mnachowaza ni kula tu, mnachowaza ni kunywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Fulani kajifungua, tumpelekee zawadi. Ni sehemu ya kanisa, lakini sio sehemu ya agizo kuu. Mnachanga fedha kumpelekea mtu zawadi aliyejifungua. Mnachanga fedha kumpelekea mtu zawadi aliyefiwa. Lini mtachanga fedha mkapeleke injili kule Memoria? Nawauliza. Kwa hiyo Jesus Christ didn't call us to chill out. Wanaume tukutane tupige soga. Hiyo haikuwa kazi ya injili, wala sio kazi ya Yesu. Wanaume tukutane tujengane, ni sawa kabisa. Hayo yote katika kufundishana. Baada ya kufundishana mnaenda wapi? Kanisa limebweteka. Kanisa limekaa. Tunachojiwazia, we are selfish. Tunajiwazia wenyewe bila kujua kwamba tumeitwa kwa ajili ya kazi ya nje, kuwafikia watu wasiofikiwa na injili. Leo ni rahisi kumwona mtu jirani yako pale nyumbani anapotea, kijana anavuta bangi, kijana anakunywa madawa, anasema afadhali mimi niliokoka. Sio afadhali wewe uliokoka, uliokolewa ili umfikie. Kanisa limejifungia ndani ya kuta nne. Agizo kuu linatutaka tutoke nje ya kuta nne. Tuanze kuwa passionate na moyo wa huruma na watu ambao hawajamjua Yesu Kristo. Tuanze kutumia rasilimali zetu na vitu tulivyo navyo kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka. Programu nyingi mama mchungaji tulizo nazo ni za kwetu sisi tuliookoka. Nyingi, 90% ya programu mlizo nazo za kwenu ninyi mliookoka. Inakuwa bahati sana tukiwa hata na 10% ya programu za nje za watu ambao hawajaokoka. Ila nyingi za kwetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa nina watumishi wamekaa hapa kanisani, ni wachungaji.
Kazi yao ni kusubiri tu wapate madhabahu hapa ili wahubiri. Lakini wameshindwa kujua kuna Fountain Radio iko pale ambayo inasikilizwa na watu ambao hata hawajaokoka. Wakikaa tu, pastor hatupendi, pastor hatuinui. Hatuinui wapi? Hapa madhabahuni. Kule redioni, si uende ukahubiri redioni. Una moto wa injili, kahubiri redioni. Mahali ambapo huoni mtu lakini kuna mtu anakusikiliza kule nje. Si una moto wa injili, nenda. Kanisani leo pamekuwa ni mahali pa maonyesho. We are centered, self-centered. Tumejiweka tu katika kilinge kidogo hiki. Mungu anataka tutoke nje ya hiki. Na nitakuonyesha ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, Mungu alipowaona hao watu wamekaa, hawafanyi chochote, kazi yao ni kula na kunywa, kuuza mashamba na kuja kukaa kanisani, kuuza mashamba na kuja kugawana mikate kanisani. Mungu akasema hawajaelewa somo hawa. Oh, haleluya. Akahakikisha wanatandikwa, wanapigwa, wanaanza kutapaka. Akaliinua lijitu limoja linaitwa Sauli, Paulo, likaanza kuwapiga, likawasukuma kuwatoa mahali pale, leta mateso, wapigwe hawa, waondoke, wapeleke injili. Ndio wakakimbia wakafika Antiokia, ndio wakakimbia wakafika Thesalonike, ndio wakakimbia wakaenda walikotakiwa kwenda. Tusisubiri mpaka mateso yaje ndio tukahubiri injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, hata Roho Mtakatifu tuliyepewa hatujapewa kuwa wa kwetu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, mwendelezo wa hapa anasemaje? Angalia, baada tu ya Mathayo 28 unaenda Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Angalia mstari wa 4 anasema hivi: hata walipokuwa wamekutana nao, Yesu sasa amekutana nao, amekaa nao siku 40. Ndio hapa Mathayo 28 anawaaga. Angalia hivyo kwa anawaaga. Hata alipokuwa amekutana nao akawaagiza, alikuwa anawaaga hapa ndio anataka kuondoka, akawaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwa Yesu. Akawaambiaje? Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatiza katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Angalia mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, sikiliza, akili yao bado ilikuwa ya kijinga kama akili ya wengi ilivyo leo. Wakamuuliza swali hili, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapoturudishia sisi Israeli ufalme? Yaani watu wanawaza tu kuwa watawala, kuwa wamiliki, kuwa na magari, kuwa na nyumba, kuwa na wake, kuwa na wanaume. Yaani mnachokiwaza ni hicho tu. Yesu akawajibuje? Angalia mstari wa 7. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Sio kazi yako kujua lini gari lako itakuja, sio kazi yako. Mungu anajua saa ya gari ikifika utapata. Saa ya mme ikifika atapata. Saa ya mtoto ikija utapata. Sio kazi yako kwanza kujua. Akawaambia hivi, angalia mstari wa 8, anazungumza vizuri. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu anakuja na nguvu. Alafu huyo Roho anapokuja sio kwa ajili yako. Huyo Roho anakuja kwa ajili ya kazi moja. Hebu mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu anakuja kwa ajili ya kazi moja. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu ili muwe mashahidi wangu. Muwe witnesses. Angalia kwa Kiingereza anasema so that you can become my witness. Watu mlioona, watu mlioshuhudia, watu ambao mmeona vitu ambavyo Mungu amefanya katika maisha yenu. Muwe mashahidi wangu katika maeneo makubwa manne. Hebu sema maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza Yerusalemu. Eneo la pili Yudea. Eneo la tatu Samaria. Eneo la nne miisho ya dunia. Eneo la kwanza Yerusalemu. Yerusalemu, nyumbani kwako, ofisini kwako, kwenye familia ya kwenu. Na hakuna mahali pagumu pa kuhubiri injili kama Yerusalemu. Maana hawa watu wa Yerusalemu wanakujua. Wanajua madhaifu ulionayo, wanajua jana ulikuwaje pamoja nao, hata leo ukijisema umebadilika. Yerusalemu pagumu kweli kuhubiri, lakini ametutaka tuwe mashahidi Yerusalemu, ofisini, wakati mmepiga lile diri pamoja, hapo hapo anataka uwe shahidi.
Wapi hapo? Yerusalemu. Alafu ukitoka hapo anaenda Yudea. Yudea ni majirani, neighbors, mtaani kwako. Kuna watu mmeokoka hapa, nyumbani kwenu hawajui kama umeokoka. Kweli si kweli? Yaani hata wazazi wako huwa hawajui kama uliokoka. Wadogo zako, dada zako hawajui kama umeokoka. Ukienda kijijini kwa baba, unaenda kwenye ile kanisa la baba, unajifanya kama uko pamoja nao. Ukija mtaani, yawe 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 yawe. Kule kijijini hawajui kama umeokoka. Kule nyumbani kwenu hawajui kama umeokoka. Na ndio hiyo Pastor Dennis anatupaga shida ukifa, siku ya kukuzika. Wale wanasema mshirika wetu, sisi tunasema mshirika wa kwetu. Wale wanasema wa kwetu, sisi tunasema wa kwetu. Mimi tukifika kwenye vita hivyo na wasema ameisha kufa ili ni mwili tu, yeyote anajisikia kuzika azike. Ndio maana hutawahi kunisikia ninagombania mwili. Kawatangazie sela mapema. Lakini hiyo ni dalili. Ukifika Pastor Dennis, ukiona tunafika mahali tunagombania miili ya watu waliokufa, ni dalili tosha ya kwamba huyu mtu hakuwa shahidi Yerusalemu. Geukia jirani yako mwambie kuwa shahidi Yerusalemu. Rudia tena mwambie kuwa shahidi Yerusalemu. Sije ukampa shida pasta ya kugombania mwili. Kuwa shahidi Yerusalemu. Familia yako ijue umeokoka. Unasali kwa Pastor Dickson. Unasali katika hilo kanisa, watangazie. Hawakuelewi, wakaribishe kwenye ibada yetu moja ya kusifu na kuabudu, waje waone na wamuone pastor aseme ndio hapa. Wakaribishe kwenye ibada siku moja ya Jumapili, njoo, njoo, baba ukamuone mchungaji wangu. Mlete, mkutanishe nami mchungaji wako, nani baba yako, mzazi wako, ndugu zako. Acha kuishi wokovu wa kificho. Kuwa shahidi Yerusalemu. Ngoja niseme na ndugu zangu Wachaga huku, Wachaga mnanisumbua. Acheni kuishi wokovu wa kificho. Hakuna watu wanatusumbua kama Wachaga. Huko mjini wameokoka, kule kijijini wanajua bado kwenye dini. Huko mjini umeokoka, watoto wakifika kuwekwa kipaimara unawapeleka kijijini kuwekea kipaimara kule. Wewe ni nani? Umeokoka au ni wakule? Jitambulishe, acha kuwa kinyonga, kugeuza geuza rangi. Walokole wengi wa mijini ni vinyonga. Kuwa shahidi. Roho Mtakatifu alikuja tuwe mashahidi. Kuwa shahidi Yerusalemu. Alafu akasema baada ya Yerusalemu uwe shahidi Yudea. Yudea ni majirani. Pale mtaani unapokaa asubuhi mpaka jioni nyimbo za kidunia. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kanisani unajidai unamsifu Mungu. Nyumbani nyimbo za kidunia. Redio yako sauti ya juu inapiga nyimbo za kidunia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwenye biashara yako asubuhi mpaka jioni. Matusi, msela kama wao. Kiasi kwamba mtu akiuliza kaokoka, so fulani kaokoka. Hujasikia watu wanasema hivi, ameokoka. Yule jamaa kaokoka. Ukiuliza wanasema naendaga endaga tu. Na ndio maana umekaa kama anayeendaga endaga tu. Mwambie jirani yako okoka. Kuwa shahidi. Shahidi ni mtu anaweza akasimama mbele ya hakimu kutoa uthibitisho wa imani aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uwe shahidi wapi? Yerusalemu. Ukitoka Yerusalemu, Yudea. Baada ya Yudea, Samaria.
Samaria ni watu ambao hawapatani na Waisraeli, hawachangamani. Mahali ambapo ukisema ni Myahudi unapingwa, ukisema Samaria unapingwa. Sasa natuambia hata hapo uwe shahidi. Mahali ambapo unapingwa uwe shahidi. Umeenda katika jamii ambayo imejaa uganga, imejaa uchawi, imejaa ulozi, imejaa watu wa dini nyingine, jitambulishe kwa dini yako. Mchungaji, tunataka tutandawae, tunataka tumiliki, tuwe kila mahali. Haya ndiyo yanaanzia hapo, tunaanzia kwa kuwa mashahidi. Alafu anasema mpaka mwisho wa nchi. Yaani unaweza ukasafiri hata mbali ya ulipo na bado kule ukamwambia Yesu Kristo ni Bwana. Kuna watu, mama mchungaji, ni wameokoka wakiwa Moshi. Wakisafiri wakaenda nje ya Moshi, wapagani. Ameacha wokovu. Guest anapolala anajua anachokifanya mwenyewe. Kuna watu wokovu wao ni Moshi. Wakitaka kufanya dhambi wanapanda magari wanaenda Arusha. Sema naogopa kufanyia Moshi, kila mahali ninapoingia wananijua. Kwa hiyo ngoja niende wapi? Arusha. Ngoja niende wapi? Dar es Salaam. Nasema na wewe, usiangalie chini. Wewe ndio nazungumza na wewe. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe unajijua na unajua maisha yako. Mtakatifu kweli Kilimanjaro, mtakatifu kweli Moshi, ukitoka nje ya Moshi na unalijua hata lile libwana linalokutunza haliko Moshi, lile limubaba haliko Moshi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na wewe, mwambie jirani yako, anasema na wewe. Saa imefika na saa ndio hii, uwe shahidi. Shahidi hata huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walipoenda miisho ya dunia, unakuta mtoto alikuwa mzuri sana nyumbani kwao alipokuwa anakaa na wazazi wake. Leo amekuja chuo cha ushirika kusoma hapa, amekuja chuo cha KSMC kusoma hapa. Wokovu aliuacha nyumbani, amekuja nchi ya mbali kama mpagani. Wengine ni watoto wa wachungaji, mko hapa au unanisikiliza kwa njia ya redio, ukumbuki mara ya mwisho kwenda kanisani ni lini? Wokovu uliuacha nyumbani kwa baba. Ukifika nyumbani kwa baba ndio unajidai, unashika na gitaa, unapiga na gitaa ili baba aonekane akuone kama bado zimo zimo azimo. Usijidanganye bwana. Haleluya. Ngoja nizungumze na wanafunzi ambao mko vyuoni. Wengi wenu ni wazuri mkiwa nyumbani kwa baba zenu, mkiwa chini ya sheria na maagizo ya wazazi wenu. Lakini sijui ni ujinga gani na pepo gani linawaingia mkija katika vyuo hivi. Ngoja niwaambie, katika mavyuo haya kuna mapepo na maroho yamemwagwa ambayo ninyi mnataka kuelewa ya kwamba mmetumwa na Mungu muwe mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uwe shahidi. Kwa hiyo kuna maeneo haya manne Yesu anataka tufanyaje? Twende tukawafanye wanafunzi wake, tuwabatize. Kubatiza. Nitakuja nizungumze. Tunapozungumza kwa baadhi ya ubatizo, labda nigusie tu kidogo hapa. Ubatizo maana yake ni kuzamisha kitu ndani ya kitu kingine. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakizungumza hapa, alikuwa anazungumza ubatizo katika namna mbili. Moja, ubatizo wa maji mengi. Ya kwamba mtu akiokoka abatizwe na maji mengi. Na kama uko hapa unasema umeokoka na hujabatizwa na maji mengi, bado batizwa. Acha ubishi. Haitangulii kubatizwa alafu kuokoka, inatangulia kuokoka alafu kubatizwa. Acha ubishi. Hakuna mtu alikuwa mbishi wa ubatizo kama mimi. Wewe unishindi, mimi nilikuwa mbishi wa ubatizo. Kwa sababu kwanza nimezaliwa kwenye familia ya kidini. Nimeanza kusoma Biblia mimi nikiwa katoto kadogo ka miaka 4 5, tunasoma zile picha, hadithi za picha. Mimi nikiwa darasa la 3 la 4 tunafanya mashindano ya wapi kufungua Biblia kwa haraka.
Mtoto gani anaweza akafungua Biblia kwa haraka, mstari gani uko wapi? Unaambiwa kitabu, unaambiwa Nahum sura ya kwanza mstari wa 3, chap chap umefungua unasoma. Ndio umeshinda hivyo. Mimi ndio hayo mashindano nilikuwa nafanya nikiwa mdogo, sijaokoka. Nilipookoka nikaambiwa batizo, nikamwambia nishabatizwa. Wapi? Na siku nimezaliwa mwaka gani? 76. Nikiwa nani? Katoto kachanga kanalia nga nga nga. Hata akajui kanafanya nini. Alafu unasema kamebatizwa. Wewe acha kujidanganya bwana. Oh, haleluya. Haitangulii kubatizwa, inatangulia kuokoka alafu kubatizwa. Kuokoka kunakuja ukiwa na akili zako timamu. Ukishapokea akili yako timamu, ukampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo unaweza ukasema nabatizwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kubatizwa ni hiyo, kubatizwa katika maji. Lakini Yesu alizungumza kubatiza pia, akasema hivi, muwabatize kwa jina la Baba, yani maana yake muwazamishe katika mafundisho ya Baba, muwazamishe katika mafundisho ya Mwana na muwazamishe katika mafundisho ya Roho. Yani maana yake umuelewe Baba, umuelewe Mwana na umuelewe Roho. Kwa hiyo huo ni ubatizo pia. Na kuna watu wako kwenye wokovu wanasema mimi nimeokoka na miaka 30, hajui hata Mungu Baba ni nani, hajui Mungu Mwana ni nani, hajui Mungu Roho Mtakatifu ni nani. Na ndio maana anaweza akasimama akakwambia Biblia imesema jiombee, jisaidie wakati Mungu anakusaidia. Mpe andiko liko wapi hilo jisaidie wakati Mungu anakusaidia? Hujazama katika mafundisho ya Baba na hujazama katika mafundisho ya Mwana, hujazama katika mafundisho ya Roho. Sasa kanisa nao hao wanafunzi lazima wazamishwe katika Baba, wazamishwe katika Mwana, wazamishwe katika Roho. Hapo ndipo inakuja nafasi ya mafunzo, discipleship. Na ndio maana kama kanisa la MTBC tumesema lazima tuwalete katika discipleship class, mafunzo ya wanafunzi. Mumuelewe huyu Mungu, uielewe imani. Leo kuna mtu hapa unaweza ukamuuliza wokovu ni nini na asikwambia hata wokovu ni kitu gani. Hajui. Ana miaka 5 kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamuuliza nini kimetokea kwako? Dakika 5 zilizopita ulikuwa kahaba, dakika 5 zilizofuata umeokoka. Nini kimetokea? Haelewi. Kwa hiyo kazi tuliyoitiwa kanisa la Bwana sio kutafuta hela. Mgeukie na kumwambia sio kutafuta hela. Sio kutafuta viwanja. Sio kujenga majumba. Sio kutafuta wanaume. Kuna mtu amekazana kila Jumapili, kajipamba, kajipodoa, anakuja koko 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 koko. Anachotafuta nani? Hivi nyinyi watu mnanielewa? Unajua kuna mambo huhitaji kuyasumbukia. Yanakujaga tu mwenyewe automatic. Relax, fanya kazi ya ufalme. Sasa mimi sijasema uvae ovyo ovyo eti unakuja kanisani kesho na kesho kukosa mtu wa kukoa, shauri yako, usije ukaniambia mimi. Mimi sijasema hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ajenda yako iwe kumtafuta Bwana na kuwaleta watu kwenye ufalme. Kazi ya Roho Mtakatifu tuliyepewa na Baba. Angalia pale Mathayo, ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema nanyi mtapokea Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na ninyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata miisho ya dunia. Kwa hiyo kazi Roho Mtakatifu tumempokea kwa ajili ya kitu kimoja tu, kuwa mashahidi. Anaweza akatusaidia kwenye mambo mengine, lakini ajenda ya Roho Mtakatifu ni ya kuwa shahidi. Kama haui shahidi, unamtumia vibaya Roho Mtakatifu. There is the misuse of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu ametuagiza, Jesus commanded them to make disciples. Unaposema wanafunzi, wanafunzi maana yake nini? Ni wafuasi wa Yesu. Watu waliochagua kumfuata Yesu. Mungu akikwambia leo wewe orodhesha watu ambao umewaleta kwa Yesu, unao? Mgeukie jirani yako muulize, unao?
Na ndio maana ni muhimu sana kuanzia sasa uwe na daftari la kuandika watu ambao wameokoka kupitia mikono yako. Ili unapofika kwenye, kuna maombi mengine unaenda kumkumbusha Mungu tu, Mungu sikiliza, ulinibakiza duniani, nimefanya kazi ulionituma 1, 2, 3, 4. Unakuwa kama Petro alipomuuliza Yesu, Yesu tumekufuata wewe, tutapata nini hapa duniani? Akasema mtapata mara 100 katika ulimwengu huu na kisha uzima milele. Unamwambia Yesu, uliniahidi nikifanya kazi yako nitapata mara 100, ziko wapi? Yesu anakuuliza kazi uliyoifanya iko wapi? Unatoa daftari. Unamwambia John Hasani, Amina Abdalla, Rehema Dickson, nani Bora Dickson. Hao wote nimewaleta kwako. Mungu, nataka mara 100. Unajua kuna mambo mengine sio ya kupoteza nguvu, kumkumbusha tu. Anasema katika kitabu cha Isaya nafikiri sura ya 42 mstari wa 26, anasema njoni tuhojiane, leta hoja zako, leta mambo yako, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu anasubiri upeleke hoja za nguvu kama hizi. Mungu, nimefanya kazi yako, nimesimama na agizo kuu ndio hili. Sasa ni zamu yako Mungu kuhusika na biashara yangu. Mungu akikuangalia wakati mwingine akubariki na fedha nyingi zaidi za nini? Kwa sababu alizokupa zote umeishia kula chips. Unaishia kuvaa tu, sawa? Basi vaa nguo nzuri wakati unaenda kufanya injili. Mwambie Baba, nimepiga kiwalo, naenda kuhubiri leo. Yesu anajua ile hela nimempatia imefanya kazi ya ufalme. Amevaa vizuri ili awe sababu ya kuwavuta watu kwa Yesu. Lakini wewe unavaa tu nguo ya gharama Mungu aliyokupatia, alafu unaenda kwenye night club. Alafu kesho una ujasiri wa kumwomba Mungu hela ya nguo tena. Uliopewa ni ya kwenda night club. Bwana asifiwe. Hela zote ulizopewa ni za kununuaga tu mawaini na mapombe makali umeweka nyumbani kwako. Mama mchungaji, unanitazama? Ndio, walokole wa siku hizi wako hivyo. Wanakunywa. Kiwauliza sema hata Yesu alitengeneza pombe wapi? Acha uongo wewe. Yaani mama mchungaji, leo watu wanagombana habari za kumtolea Mungu. Hela hiyo hiyo ambayo wanakataa kumtolea Mungu wanaenda kuinunulia wine. Wakati Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Hey! Mtu yuko radhi mdebate habari ya kutoa, lakini akaonge mwanamke. Nazungumza mambo ambayo katika kanisa la Mungu ambayo yanamtia Mungu hasira. Ahadi unaahidi utoi, ila unaendaga kujengea mchepuko. Alafu unajiona wa thamani. Mjinga. Usiharibu maisha yako bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Vijana mmeandikiwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, anasema hivi, nawaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Sio nguvu za kufanya ngono, sio nguvu za kwenda kucheza kwenye night club. Anasema ninawaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu na ninyi mmemshinda yule mwovu shetani. Mmemshinda shetani. Nguvu zako zitumie kumshinda shetani. Unamshindaje shetani? Hubiri Injili.
Ufunuo wa Yohana anasema hivi, nao wakamshinda nani? Shetani, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Injili unapoihubiri kwa kweli ikapenya ndani ya mioyo ya watu, ni ushuhuda wa Mungu. Huo ushuhuda wa Mungu unapoingia katika maisha ya watu, unayageuza maisha ya watu. Kwa nini unashindwa shindwa? Una ushuhuda. Tengeneza ushuhuda, ushuhuda wa kumhubiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikabili dhambi kwa uso wa gumegume. Ikabili kwa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia msiondoke Yerusalemu, subirini mvikwe nguvu. Sasa kanisa lilikaa hiyo lilipopokea hiyo Mathayo nani hiyo Ufunuo Matendo ya Mitume 1:8, likakaa hapo likasubiri. Hata lilipovikwa nguvu likasubiri. Kama wengi wetu leo mmesubiri, mmevikwa nguvu, mmesubiri. Kimuuliza mtu anakuambia kwa nini uende kumtumikia Mungu? Nasubiri Bwana anisemeshe. Akusemeshe mara ngapi wakati alishakujaza Roho? Na wauliza ni watu. Kwa hiyo kanisa lilipopewa nguvu ya Roho Mtakatifu likakaa. Na kama nyinyi mmekaa, mwambie jirani yako, mwezi huu ni mwezi wa kusemwa. Nitawasema mpaka mkereke. Haiwezekani Yesu atumie gharama kubwa ya kukuokoa, alafu wewe kazi yako ni kulala tu. Asubuhi unaamka, ukiamka asubuhi una masaa matatu ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, okoa dunia, okoa dunia, okoa dunia. Ukimaliza amina, unaenda kupika chakula, unakula, unarudi kwenye TV, unalala. Asubuhi unaamka masaa matatu, Bwana fungua, okoa dunia, okoa dunia. Ukimaliza unajipikia chakula, unarudi kulala, unaangalia TV, unalala tena. Unaamka siku ya tatu, masaa matatu, Bwana okoa dunia. Wewe Mathayo Mtakatifu sura ya 10, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, ile sura ya 9:36, anawaambia angalia, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wanini? Wachache. Mathayo Mtakatifu 9:36 na 37. Yesu akawaangalia wale watu waliomfuata, akawahurumia, akawaambia mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika shamba lake. Sura ya 10 mstari wa kwanza, Yesu wale wale aliowaambia waombe, hao hao akawatuma wawili wawili. Hatuishi kuomba. Na kama kuomba maombi ya watu kufunguliwa, mmeomba sana. Na kama kuomba maombi ya ndugu zako kufunguliwa, umeomba sana. Saa imefika wapelekewe injili. Huwezi kwa, nimekwambia moja kati ya kundi gumu la kulihubiri ni watu wa Yerusalemu, watu wa nyumbani kwako. Ukiona Teddy huwezi kuwahubiria. Tengeneza mazingira waje wahubiriwe. Sema pastor, nakukaribisha nyumbani. Tumeandaa chakula cha jioni. Lakini pastor, ukija ukisha kula, ukimaliza kula, nimewaleta ndugu zangu, injili ihubiriwe. Nataka nikuhakikishie tutahubiri injili, tutaombea wagonjwa na mapepo yatatoka. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya mara ya kwanza, wekeza. Huo ndio uwekezaji unafanya katika ufalme wa Mungu. Sema pastor, nimeandaa chai ya jioni. Njoo. Kama watu wa Yerusalemu kwako wanakushinda kuhubiri, leta mtu anaweza akahubiri kwa watu wa Yerusalemu kwako. Ni aibu. Umeokoka, unaenda mbinguni, ndugu zako wanaenda jehanamu. Ni aibu. Ngoja niseme na nyie ndugu zetu ambao mnatufuatilia, haleluya. Ninyi ndugu zetu ambao hamtaki kuokoka, ni aibu, mnatuaibisha. Wakati sisi tunaenda mbinguni, nyie hamtaki kwenda mbinguni. Lini mtaokoka? Unajua mchungaji, pale majirani zangu wamenizoea sana, sasa siwezi. Siwezi kuwahubiria. Sasa nataka mchungaji unishauri. Mchungaji atakwambia tuandae ibada ya kumshukuru Mungu, alafu tunakuja kuifanyia pale nyumbani kwako. Utawakaribisha na majirani zako. Wakija tunapata nafasi ya kuwahubiria injili.
Wako watano, wako 10, ni ibada ya shukrani. Jamani wapendwa, unajua namshukuru Mungu sana. Mnajua Mungu amenitendea mwaka huu. Jioni ya kesho tutakuwa na ibada hapa nyumbani kwangu, nakukaribisha. Hakuna mtu anakataaga kukaribishwa kwenye ibada ya kuja kumshukuru Mungu. Watakuja, alafu Pastor Diogene anakuja pale, ha? Pastor Dennis anakuja pale, Pastor Nice anakuja pale, Pastor Dickson anakuja pale. Wakifika mtashiriki ibada pale. Sisi tunajua agenda ni moja tu, Injili. Sisi kazi yetu sio kuokoa, ni kuwaambia. Aokoae ni Yesu. Anza na Yerusalemu yako. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, anza na Yerusalemu yako. Anza na Yerusalemu yako. Anza na Yerusalemu yako. Una rafiki yako mmoja unayempenda sana. Dennis, una rafiki yako mmoja unampenda sana, anaitwa Abraham, na hauwezi ukamhubiria wewe. Lakini una rafiki yako mwingine Dani, ambaye na yeye ameokoka. Sasa tengeneza mazingira, wewe Dani na Abrahamu mkutano, afu mwambie Dani, tukija piga injili. Oh haleluya. Oh haleluya. Tengeneza mazingira. Tengenezeni matukio. Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na ninyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu. Swali langu kwako, je, wewe ni shahidi wa Yesu Kristo? Una miaka 5 ndani ya wokovu, je, wewe ni shahidi wa Yesu Kristo? Una miezi 2 ndani ya wokovu, je, wewe ni shahidi wa Yesu Kristo? Lini mara ya mwisho ulishiriki imani ulionayo na mtu mwingine ambaye hajamjua Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa pale mtaani kwako, mmekaa katika nyumba za kupanga, chumba chako, chumba cha mtu mwingine, jirani usiku anaumwa. Unachowaza tu ni kuita gari la kumkimbiza hospitalini. Kwa nini usianze kumwambia tuombe kwanza? Alafu kupitia pale unasema kabla sijaomba, nataka niwashirikishe neno la Mungu. Yesu Kristo alikuja duniani. Moja ya kazi kubwa Yesu Kristo alikuwa akiifanya ni kuombea na kuponya wagonjwa. Kwa hiyo leo nataka tumwamini huyu Yesu. Alafu ukiomba akapona yule mtu, yule mtu atasema nataka kumjua Mungu wenu. Nimezungumza sana kwa habari ya Kairos time, Kairos moment, the opportune time. Mungu anatupatia fursa mara nyingi sana za kushiriki imani yetu na watu walio karibu na sisi, lakini tumeshindwa kuzitumia fursa hizo. Ni kikao cha kazini kwenu. Unajua kazini kwako kabisa huwa huwezi kuhubiri Injili. Haiwezekani ukahubiri Injili kanisani kazini kwako. Lakini ikitokea kikao, hata unawaambia, hata serikali wakianzaga na function wanaanzaga kwa sala. Unawaambia, bosi, nilikuwa naomba tuombe kwanza kabla tujaanza kikao hiki. Tayari umefungua the window, umefungua mlango wa Injili katika eneo lako la kazi. Unaambia, bosi, naomba tuombe kwa ajili ya kikao kabla hatujaanza. Leo tunataka tufanye maamuzi magumu sana. Kwa hiyo hebu tuombe Mungu atuongoze. Kila mtu awe ameamini hajaamini, hawezi akakataa maombi. Unajua kabisa ni watu hawamwamini Yesu Kristo. Sio lazima utaje kwa jina la Yesu. Biblia inasema Waefeso 3:20, atukuzwe Mungu. Oh my Lord, anasemaje? Atukuzwe Mungu. 3:20 anasema basi atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Unajua ndani yako una nguvu. Kwa hiyo sio mpaka uwatangazie kwa jina la Yesu. Unajua ukifanya hivyo kesho wakuruhusu tena. Unasema tuombe. Unasema Mungu asante. Atukuzwe Mungu. Wewe unajua naye muwaza hapa ni Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu. Unaanzia hapo. Unasema ukiona meza, tumeyaomba haya yote kwako wewe Mungu. Amina. Unajua hawezi wakamkubali Yesu Kristo. Na wewe unajua Yesu Kristo ni Mungu. Shida yako ni ufahamu wako. Umeshindwa kumwelewa Yesu Kristo kama Mungu. Kesho anasema utarudia kuomba kikao kijacho. Alafu wewe kwenye court room yako, nyumbani kwako, mahali pasiri, unasema Baba, leo nikiwa ninaomba maombi nitakayokuwa nayaomba, achilia neno moja litakalochoma mioyo ya watu.
Wewe ukumbuke habari za Paulo, anasema alipokuwa anaongea tu mioyo yao ilikuwa inachomwa. Je, haiwezekani nikiwa naomba tu mioyo yao ikawa inachomwa? Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ndio umetupa ofisi hii. Tunajua Mungu, kwako wewe hakuna lolote ambalo tunalifanya hapa ambalo litawezekana bila wewe Mungu. Wewe Mungu unaweza ukafanya. Unajua Bwana, unaweza ukatuongoza, unaweza ukasaidia maamuzi katika vikao vyetu. Mungu ukatusaidia kuhakikisha ya kwamba yote tunayoyapanga yanatimia. Tumeyaomba haya yote kwako wewe Mungu. Amina. Kwani umefanya dhambi gani? Unajua unachofanya, unafungua mlango, you are opening a window, nafasi ya kesho. Kuna mtu yuko pale atakujia ofisini kwako, anasema aisa, naomba nikuone bwana, una muda kidogo tuongee. Aisa, unajua kuna jambo nalipitia. Akishaanza kukuambia kuna jambo analipitia, mko wawili, unapata nafasi ya kumhubiri Yesu Kristo. Filipo akamhubiri Yesu Kristo kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Isaya, akamhubiri Yesu Kristo. Aliwezaje kumhubiri? Alikuwa amebatizwa katika Baba, amebatizwa katika Mwana, amebatizwa katika, yani amemjua Baba, amemjua Mwana, anamjua Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho tuliyepewa anaweza akatusaidia. Nimejifunza sana, nimejifunza sana. Anasema hivi katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 6, kama yeye Kristo alivyoenenda vivyo hivyo na sisi tuenende. Wakati mwingine sio lazima niwaambie nimeokoka, sio lazima niwaambie, nikijua hivyo wanaweza wakanipinga wakati mwingine, lakini nienende mpaka mtu fulani anasema, mbona hivi mwenendo wako uko hivi? Una kitu gani? Mwenendo wako. Anasema yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama nani? Yesu alivyoenenda. Unakosewa, unawaambia hamna shida, unawasamehe, unawaachilia. Unasema una moyo gani wewe? Mtu akisha kuja anataka kujua una moyo gani, unamfunua Yesu Kristo wako. Shida yako, nikwambie shida yako ni nini? Unataka kujua shida yako? Unataka kujua shida yako? Umejiona umeokoka kuliko zaidi ya malaika ofisini kwako, na wale ni watenda dhambi wanaenda jehanamu. Kwa hiyo ukiwaingia unawatazama kama mavi, unatazama kama kinyesi. Ukipewa nafasi ya kuomba, huwa unaomba maombi ya kuwalaani, maombi ya kuwafanya na kujionyesha kwamba wewe ni superior kuliko wao. Haiendi hivyo. You don't need to show yourself ya kwamba umeokoka zaidi ya mtu mwingine yote. Uhitaji kujionyesha kwamba wewe umeokoka zaidi ya mtu mwingine yote. Wao wenyewe wanatakiwa to attest, wanatakiwa kuthibitisha ya kwamba wewe umeokoka kuliko mtu mwingine yote. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26 anazungumza maneno haya. Matendo ya Mitume 11:26. Soma pale uone pamoja nami. 11:26 anasema hata walipokwisha kumuona Paulo wakamleta Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka mmoja wakawa wanakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa, sio walijiita, waliitwa kwanza wa Kristo. Wapi? Pale Antiokia. Watu wanawaita, sio wao wanajiita. Shida yako umejiita prophet, shida yako umejiita nabii, shida yako umejiita mwalimu, shida yako umejiita. Acha watu wakuite. Kazi ulionayo, maisha ulionayo na kile ulichokibeba ndani yako kinaweza kikawafanya watu wakatambua ulichokibeba. Watu walipoangalia, wanazungumza habari za utakatifu, kweli wameishi kwenye utakatifu. Wanazungumza habari za upendo, kweli wamejaa upendo. Wanazungumza habari za Mungu, kweli wana Mungu. Anasema hakika hawa ni watu wa Kristo, wakaitwa wa Kristo. Watu wengine wanawaita, wewe wanakuitaje? Yesu anaingia Kaisaria Filipi, anawauliza wanafunzi wake, watu wananitaja mimi kuwa ni nani? Wewe unaitwa na kila mmoja wetu uliyeko hapa kuna jina kule mtaani unaitwa. Hamjanielewa? Nasema kila mmoja uliyeko hapa kuna jina kule mtaani unaitwa. Ngoja nikwambie, ngoja niseme hivi. Kila baba uliyeko hapa nyumbani kwako huwa kuna jina wanakuita ambalo hata ulijui. Mmenielewa? Kuna jina unaitwaga hata afanyaje? Nasema dingi amekuja. Mshua huyo. Yaani kuna majina fulani fulani fani fani hivi wanakuitaga. Mama uliyeko hapa kuna jina unaitwaga ambalo hata ulijui.
Hao wanaweza wakaliongelea hilo jina mbele yako hata usijue wanamuongelea nani, ila wanakusema wewe. Sasa kama sisi nyumbani watoto tu wanatuita hivyo, vipi maeneo yetu ya kazi? Vipi mtaani kwetu? Kuna majina mnaitwa. Wewe unaitwa nani jina lako mtaani? Wewe unaitwa nani jina lako ofisini? Wewe unaitwa nani jina lako kwa marafiki zako? Nani unaitwa? Ni jina gani ulilonalo? Paulo anazungumza anasema sisi ni barua ambayo inasomwa na kila mmoja. Kwa hiyo tunapowaza kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, ni lazima tuhakikishe kwamba na kuhakikisha kwamba tunasomwa kwa barua ipi. Ninaleta wito kwenu, Roho Mtakatifu awasaidie, awasaidie katika kutokuweza kwenu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Warumi 8:26 anasema hivi, na Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kadhalika Roho mwenyewe anatusaidia. Roho anajua udhaifu tulionao na anaweza kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Unajua kuna mambo ambayo huwezi ukayageuza ndani yako. Muombe Roho, mwambie Roho Mtakatifu, ninakusihi ya kwamba uingie ndani yangu, ugeuze maisha yangu, uyabadilishe. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari ule wa 22. Anasema ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo. Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye anayemkana mwana wa Mungu. Mstari wa 27 anasema hivi, 27 anasema hivi, 27 hapo hapo anasemaje? 27 2:27 anasema hivi, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha ni Roho aliyeko ndani yenu anavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha kaeni ndani yake. Mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe, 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 nigeuze ndani yangu. Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema hivi, Roho Mtakatifu nigeuze nia yangu. Rumi 12:2 anasema Roho Mtakatifu nigeuze ndani yangu. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na yaliyo makamilifu. Mwambie Roho Mtakatifu, geuza ndani yangu, nisifuatishe namna ya dunia hii. Umeishi kwa muda mrefu ukifuatisha namna ya dunia hii, saa imefika na saa ndio hii. Mwambie Roho, nisaidie, geuza ndani yangu, nihamishe kutoka katika ulimwengu wa giza, nihamishe kutoka katika maisha ya dhambi, niingize katika maisha yasiyokuwa na dhambi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 anasema maneno haya. Kolosai 1:13 na 14 anasema na yeye alituhamisha, alinihamisha kutoka katika ufalme wa giza akaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14 anasema ambaye katika ufalme huu ambao tunaingia tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Watu wengi wanakujaga kwangu, Mama Pastor Elizabeth, wananiambia nimekuja unifanyie maombi ya ukombozi. Maombi ya ukombozi ni haya, maombi ya kumwambia mtu msamaha wa dhambi. Na ndio maana hakuna mtu yeyote atakayekuja kwako anataka kukombolea ambaye hutamwacha bila kumuongoza sala ya toba. Kwanza ni toba. Toba inaleta msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ukija, ukombozi naingia katika maisha yako. Shida yako wanakutesa kila siku kwenye maombi kwa sababu hutaki kuwahubiria habari njema za Yesu Kristo. Wape neno la wokovu. Mwambie Roho akufundishe, Roho akusemeshe, Roho akuhamishe. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili anazungumza maneno haya. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili anasema, naye Roho anasema tangu sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mwambie Roho Mtakatifu, kuna dhambi zinatesa maisha yangu, kuna mambo yanatesa maisha yangu, sheria ya Roho wa uzima inisaidie.
Yesu nisaidie, Yesu nitoe hapa, Yesu nisafishe maisha yangu. Anasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa kwanza, anasema hivi, anasema maneno haya anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Anasema mstari wa 2, anasema maneno haya, naye yeye Yesu ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, wala sio dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Yesu anaweza akatupatanisha. Mwambie Yesu, safisha. Nataka nikujue, nataka nikufahamu, nataka niwe barua inayosomwa ili niweze kuwa shahidi mzuri, shahidi mwaminifu, shahidi ambaye nitatembea katika ulimwengu huu na kuleta sura na picha ya kwako wewe Kristo katika ulimwengu huu. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Mungu atusaidie wapendwa wa Bwana. Tuishi maisha ambayo yanawavuta watu wengine kwa Kristo. Ishi maisha ambayo wewe ni chumvi katika ulimwengu huu. Anasema katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, nafikiri sura ya 5 mstari wa 13, 14 na 15, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema 13, anasema hivi, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini? Hata ikoree, haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. 14 anasema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wewe ni nuru. Nuru gani unaangaza? Kitu gani unaachilia? Ushahidi gani unatoa? Wangapi umewaleta kwa huyu Yesu Kristo? Mungu akusaidie. Biashara yako imevuta wangapi kwa Kristo? Uwepo wako katika mtaa wako umevuta wangapi kwa Kristo? Uwe shahidi. Hebu mgeukie jirani yako mwambie uwe shahidi. Mwambie tena uwe shahidi. Uwe shahidi. Mwezi huu, mwambie mwezi huu ni mwezi wa kuwashirikisha marafiki zetu habari za Yesu. Mwambie ukimaanisha ni mwezi wa kuwashirikisha marafiki zetu. Mwezi wa kuwashirikisha ndugu zetu habari za Yesu Kristo. Mwezi huu usije kanisani peke yako. Mwezi huu usije ibadani peke yako. Mwezi huu usije kwenye maombi peke yako. Mchukue na mtu mwingine. Unamwona mtu anateseka, anaumia kila siku, unamwacha, mbebe. Unajua mchungaji, mimi bado nang'ang'ana, mimi bado najitafuta. Sikiliza, Yesu anajua udhaifu tulionao. Wala hatuhukumu. Anajua tukikua tutaacha. Mwambie jirani yako ukikua utaacha. Kuna vitu unang'ang'ana navyo kwa sababu ya utoto ulionao. Katoto ka miaka 3 hata ukikamwambia usikojolee nguo, hakata kuelewa. Utakapiga, utakaonea bure, kacha kakue. Kakifika miaka 5, mwenyewe tu utasema baba, mama, kususu. Utasikia tu kususu. Utakwambia kususu, kususu. Unashangaa tu kanaanza kufanya hivi kususu, kususu. Nini? Hawezi akajisaidia tena kwenye nguo. Akili imeingia. Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilitenda kama mtoto, lakini tangu nilipokuwa mtu mzima. Kuna vitu unateseka navyo kwa sababu ya utoto tu ulionao. Mwambie jirani yako kuwa. Ukikua utaacha. Ngoja niseme na wachungaji wenzangu. Kuna vitu mnagombana na washirika wako. Vingine unahitaji kugombana navyo. Walishe neno, wakikua wataacha. Bwana asifiwe. Mshirika asigeuke kuwa topic kanisani. Kwa kadri unavyomfanya kuwa topic kanisani kwa sababu ya udhaifu alionao, unaupa nguvu katika kundi unalolichunga. Yaani dhambi yoyote ninayoizungumza kwa nguvu hapa kutoka hapa madhabahuni ni kama naivuvia katika kundi. Na ndio maana ni hekima madhaifu ya washirika kuyashughulikia ofisini. Madhabahu huwa ina nguvu ya kuamplify. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Mwambie mwezi huu, mwambie jirani yako mwezi huu ni mwezi wa kusemwa. Tutasemwa mpaka tuinuke, twende. Haleluya. Lakini nitakusema kwa uzuri. Umekaa vya kutosha.
Umekaa vya kutosha. Yesu Kristo anawaambia watu, na kuna kondoo wengine ni wa zizi hili, wako kule nje na wao imenipasa niwafuate. Sio ubingwa, sio umaarufu kwenda mbinguni peke yako. Twende nao. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya saa hii. Moyo wangu Mungu una shauku ya kuona watoto wako wanainuka. Tunainuka na kwenda nje kwa kondoo wa zizi la Israel ambao bado wameshikwa katika dhambi. Hao nao Yesu una haja nao. Yesu, natafuta watu ambao nitainuka pamoja nao mwezi huu ili kuitoa injili nje ya milango hii minne na kuta hizi nne. Kila ambaye maisha yake yamejaa makando kando, Mungu, na yanatoa maswali kila anapowaza kwenda nje. Oh Mungu wangu, nimemwombea neema ya kujiamini, neema ya kuvuka hapo Bwana. Nimemwombea neema ya kuwa shahidi. Jesus. Yumkini uko hapa leo na haujaokoka. Huwezi ukawa shahidi wa Yesu wakati wewe mwenyewe hujaokoka. Ili uwe shahidi mzuri ambaye unaweza ukatoa ushahidi, ni lazima uonje kwanza wewe, ndio uwe na sababu ya kuwaonjesha wengine. Sogea tu mbele niombe pamoja na wewe. Kama hujaokoka tafadhali sogea tu niombe pamoja na wewe. Inuka tu pale ulipo, sogea mbele. Lakini kuna wengine ambao mmekuwa kuna vitu mnang'ang'ana navyo. Kuna maisha fulani ya dhambi ambayo huyapendi na unatamani kuyaacha. Lakini every time, kila wakati ukijaribu, asante brother, kila wakati ukijaribu unaona kwamba bado huwezi. Wewe pia nataka nikuombee neema. Sogea tu hapa. Wewe ambaye umekuwa uking'ang'ana na unasema nataka kuacha, lakini kila wakati nikijaribu kuacha siwezi. Sogea pia niombe pamoja na wewe. Sogea. Unachopitia sio kikubwa sana kiasi kwamba Mungu hawezi akakutoa. Haina maana ya kwamba wewe ni mwenye dhambi kuliko wengine wote. Wengine mmejikatia tamaa kabisa. Unasema Mungu akitaka kuniokoa aniokoe. Mungu ndio ameishataka. Mungu ndio ameshataka. Hata lini utashikika katika maisha hayo ya njia mbili? Hata lini utashikika katika njia panda ulioshikika? Hata lini utaacha kutangatanga katika njia hizo mbili? Hata lini utafika mwisho na kusema imetosha leo? Asante dada yangu. Mimi sikuhukumu, ila Yesu anataka akusaidie. Ukisikia ujasiri wa kuja hapa mbele, just come, njoo tu niombe pamoja na wewe. Ukiona una ujasiri wa kuja hapa na unatamani kumalizia hapo hapo ulipo, ni sawa pia. Hapo ningetamani niombe pamoja na wewe. Thank you Jesus. Yesu wangu, asante kwa ajili ya damu uliyoimwaga pale msalabani. Asante kwa ajili ya maisha uliobadilishana nasi pale msalabani.
Ulichukua maisha yetu machafu na umetupa maisha yako matakatifu. Umebeba furushi langu la dhambi na umenipa mzigo mwepesi wa kwako Kristo. Natamani kuwa shahidi Yesu. Oh Jesus. Mungu, nawaombea neema watoto wa kanisa hili. Wamekuwa na vinywa vilivyofungwa ambavyo havijaweza kukushuhudia wengine. Naviombea vinywa hivi kufunguka Bwana. Naombea courage. Naombea neema ya kushiriki Injili. Oh Jesus. Na kuna ambao mnatamani kwenda, lakini kila wakati mkitaka kwenda unasikia kama vile unaogopa, kama vile kuna kitu kinakutisha, kama vile unajiona huwezi. I want to pray na wewe pia, nataka nikuombee moyo wa ujasiri. Karamayanda rabosika rikamayanda rabos. Mungu, gusa vinywa hivi Bwana, gusa mioyo hii Baba, gusa watu hawa leo hii. Mungu, washa moto ndani yetu. Nawezaje kukumbatia kaa la moto katika kifua changu? Nawezaje kuzuia moto unaowasha ndani yangu? Mungu, washa, washa ndani yangu, washa, ignite in me Lord. Washa ndani yangu. Washa Baba. Shika tu kifua chako, mwambie Mungu, washa ndani yangu. Oriamaka ya seteremos rikaramayanda rarabosika. Hata lini nitanyamaza? Hata lini nitanyamaza kwa ajili ya Mungu wangu? Umekuwa bubu, umekuwa kimya. Hata lini? Tunakuja mwisho wa ulimwengu huu. We are approaching the end of this world. Dunia inawayawaya. Hata lini? Hata lini utakuwa kimya? Hata lini utakaa? Hata lini utakaa bila kuinuka? Hata lini? Umekuwa kimya sana. Umechukulia poa sana wokovu na neema uliopewa. Yesu nisaidie. Yesu saidia watoto wako. Inua ujasiri ndani yao. Wale wanafunzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume wakaambiwa sura ya 4 wanyamaze. Wakasema tutanyamaza, hatuwezi nyamaza. Mbona wewe umenyamaza? Mbona mimi nimenyamaza?
Mbona ndugu zako wanakufa bila kuhubiriwa Injili? Mbona wadogo zako, kaka zako, wazazi wako wanakufa katika dhambi?